Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wanakwambia kwamba lililokuwa na mwanzo basi halikosi mwisho. Tulianza tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020, yani raundi ya kwanza, lakini mpaka hii leo Julai 18 mwaka 2021 ligi inamalizika, Simba akiwa ni bingwa, lakini pia kuna timu ambazo zinapambania kutokushuka daraja. Hapa tunakwenda kuangazia kikosi cha Simba ambacho kitaanza kwenye mchezo wa hii leo, yani kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Namungo. Kocha Didier Gomes da Rosa amekuja na mabadiliko machache, mfumo wa 4-4-2, yani mabeki wanne, viungo wanne pamoja na washambuliaji wawili. Hebu twende tuangazie kikosi ambacho kinatarajia kuanza hapo baadaye. Aishi Manula. Aishi Manula anarejea golini baada ya mechi mbili zilizopita langoni kuonekana Beno Kokolanya. Hivyo kocha Didier Gomes da Rosa hii leo anampa nafasi moja kwa moja ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia nambari 2 kwenye mchezo huu bwana mdogo David Kameta anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Hii leo tena bado yumo. Hivyo kocha Didier Gomes da Rosa huenda ana malengo yake. David Kameta mechi zote mbili ambazo amepewa nafasi zilizopita ameweza kuonyesha uwezo mzuri, uwezo wa hali ya juu, hivyo anaendelea kuaminiwa na kwenye mchezo huu wa tatu dhidi ya Namungo. Lakini pia kushoto ni Mohamed Hussein Tshabalala. Tunafahamu ubora wa Mohamed Hussein Tshabalala. Gadiel Michael michezo miwili yote aliweza kuanza, hivyo hii leo anarejea kikosini Mohamed Hussein kwenye nafasi ambayo tumemzoea kumuona. Lakini pia mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Kennedy Juma michezo yote pia naye kwa upande wake ameonekana, lakini bado amecheza kwa kiwango bora. Hivyo kocha Didier Gomes da Rosa anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango ambaye pia ameonyesha surprise kubwa kwa upande wa VPL, uwezo mkubwa, ukabaji ulio bora, ulinzi uliimarika kwenye lango la Simba. Hivyo Joash Onyango anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia hii leo kwenye kiungo atakuwepo Erasto Nyoni kwenye eneo la kiungo mkabaji. Erasto Nyoni peke yake anaaminiwa moja kwa moja kucheza eneo hilo. Imekuwa ni mara chache kuona kiungo mkabaji akiwa mmoja kwa upande wa kikosi cha Simba, lakini pia hii leo anaaminiwa. Lakini pia Larry Bwalya atakuwa kwenye eneo la kiungo mchezeshaji. Larry Bwalya tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake, jinsi ambavyo amekuwa anatuliza timu, pasi zake zilivyokuwa bora, washambuliaji pia wanavyokula pasi zao, pasi zake wao wenyewe wanafurahia. Hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kushoto atakuwepo Hassan Dilunga. Hassan Dilunga tunafahamu pia ni moja ya mawingi ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia wakati huo huo Dilunga anaweza kucheza pia kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, lakini hii leo yuko upande wa pembeni, yani winga wa kushoto. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na uwezo wa hali ya juu. Hivyo kwenye mchezo wa hii leo anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini pia kwenye eneo la washambuliaji watakuwepo washambuliaji wawili, John Raphael Bocco mabao 15 mpaka sasa, Huu ni mchezo wa mwisho kwa upande wake ili kuweza kukamilisha idadi nzuri ambayo itamfanya aweze kuchukua ufungaji bora bila kuwa na wasiwasi. Hivyo kocha Didier Gomes da Rosa amemwanzisha kwenye kikosi hiki ili tu aweze kuonyesha kile ambacho anacho mguuni mwake. Hii ni safari ya mwisho, hivyo ni yeye tu kuweza kupambania kwenye eneo la ufungaji bora. Lakini pia wakati huo amemwanzisha pia na Chris Mugalu ili wote pia waweze kupambania ufungaji bora kwenye upande wa matop score pale juu, ili naye kama atafunga amtoe Prince Dube pale juu, awe yeye ndiye mfungaji wa pili. Lolote linawezekana. Hivi kwa upande wa kocha Gomes da Rosa amempa nafasi hiyo. Nirejee kikosi: Aishi Manula nambari 1, 2 David Kameta, 3 Mohamed Hussein, 4 Kennedy Juma, 5 Joash Onyango, 6 Erasto Nyoni, 7 Clatous Chota Chama, 8 Larry Bwalya, 9 John Raphael Bocco, 10 Chris Mugalu, 11 atakuwepo Hassan Dilunga. Kwa upande wako pia, kwa jinsi ambavyo unatazama kikosi, jinsi ambavyo kilivyo, Simba wanaweza wakatoboa hapo baadaye. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe channel hii, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.